Walitakiwa wamshirikishe Mungu moja kwa moja ili muujiza utendeke, maana tarehe 9 ndio mwisho wa majira ya yeye haswa kuonekana kwa njia ya kawaida, yaani kwa njia ya vipimo na macho ya kawaida. Sasa kwa vile wewe ni baba wa huyo rubani, maana yake ina maana kwamba unapaswa mchukue hatua kama familia na kama ingewezekana, ile jambo sio dogo kwa kweli, ni zito. Kama ingewezekana mwanafamilia angefika huku madhabahuni ili niweze sasa yani kuwapeleka nyinyi mbele za Mungu. Maanake twende wote mbele za Mungu, alafu
Wewe utaniletea sukari, aniletee sukari
tutoe hoja hiyo kwamba tunaomba aonekane huyu rubani. Kwa wewe, kwa sababu ni baba yake, utamke kuwa naomba mwanangu aonekane ili angalau nipate kumzika kama ilivyo desturi ya watu wengine.
wewe, kama utaki nitakavyo nishika.
Basi hiyo ni sababu tosha sana ya Mungu kuweza kudhihirisha mwili wa kijana wako huyo rubani na kuweza kupata kumzika.
Niletee sukari
Ila tunashukuru kwanza kwa kuweza kumtafuta Mungu, hata kuitafuta madhabahu hii,
aniletee sukari, ngoja
kwa sababu amehusishwa mwanao kwenye ajali hiyo ya ndege.
sasa mbweke kitu gani?
Lakini kiukweli nimeitabiri mimi mwenyewe mwezi wa 8 kwamba ilikuwa inaelekea kutokea.
Sasa yai hapo sukari iko wapi? Nimekwambia unaenda kaniletee sukari. Alafu mimi nikaja kuuliza pumbavu.
Nilisema, niliona mara mbili, niliona kwa ishara na nikaona kwa ndoto kwamba kuna ndege ilianguka. Niliona kwenye ndoto kabisa ndege ilianguka, alafu na nadhani ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu ilionekana yule aliyekuwa ndani ya ndege aliruka.
Nakwambia sukari hiyo hapo ilete. Iache hapo. Iache hapo kwangu kuleta sukari.
Aliruka. Sasa pamoja na kwamba katika uchunguzi wao hawajagundua, lakini kwenye ile ndoto picha ilionekana ilikuwa ni ndege ndogo, na aliyekuwa anaendesha ghafla dhoruba ilitokea isiyojulikana akaruka
Sukari Lete huo hapa, njoo chukua.
angani kabisa. Nikaitolea taarifa mwezi wa 8 na klipu yake ipo.
Niambisha kwa sababu mimi unayekunya wewe ndio unayekunya. Hebu leta hapa.
Nikarudia tena mwezi wa 10 kwamba kuna ajali zitatokea mwezi wa 10, lakini nyingi zitakuwa ni za kishirikina. Bahati mbaya huo unabii wa mwezi wa 8 wa ndege na wenyewe ukaja ukajihusisha kwenye unabii wa ajali za kishirikina za mwezi wa 10, ambapo nilitahadharisha kwamba hata vyombo vya baharini pia wawe makini.
Hiyo mie.
Sasa mimi kama baba kwanza nikupe pole na familia yenu wote. Lakini rafiki yake huyo rubani kwa kweli amekuja mpaka hapa, rafiki yake. Ndio maana nilijua hata kabla ya taarifa, nilijua mtoto wako, taarifa nilipata kwamba ni Samuel, na ndege mpaka pia nilijua kwamba ni ndege aina gani kabla ya taarifa kutoka, kwa sababu aliniletea picha ambayo walipiga naye huyo kijana wako kabisa, huyu rubani mwenzie. Kwa hiyo kwa vile anajua nilitabiri, ndio maana alikuja huku. Sasa mimi ni shauri tu kama ikiwezekana, japo huko Tunduru apatikane mtu mwakilishi, na wewe kama baba ndio baba wa huyo kijana huyo rubani, ingekuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ni mzazi. Na mimi nafurahiaga sana mtoto unapopata tatizo, akitokea mzazi wake huwa nampeleka mbele za Mungu, kumwakilisha vizuri sana. Mzazi anaweza kuongea maneno machache mbele za Mungu nayo muongoza yakaleta majibu makubwa sana. Kwa hiyo baba, niwape pole sana kwa ajili ya huyu kijana lakini niwakaribishe madhabahuni ili tuje kuomba tu maombi ya kumdhihirisha, yani afunuliwe. Malaika watakachokifanya ni kusababisha eneo ambapo aliangukia na ile ndege pawe wazi. Mimi nimeshafanya maombi ambayo kuna mtu alitutoroka kabisa, yani alikuwa ni kama vile ni mimi baada ya kwenda kwenye hiyo nyumba nilimwombea, alikuwa kama kichaa, alikuwa amechanganyikiwa. Sasa baada ya kumwombea akawa amepona. Baada ya kupona, siku ya pili niende nikamsalimie. Kilichotokea baba ni kwamba alitutoroka kiaina, yani kiajabu.
Alienda kama akasema naenda kujisaidia. Alipotoroka, kilichotokea ni kwamba akawa yani amepotea, yani hakuonekana kabisa.
Ndio.
Hakuonekana kabisa kwamba amekimbilia eneo gani.
Aha.
Kwa hiyo ikabidi wametafuta wakamkosa.
Ndio.
Walipomkosa, Roho Mtakatifu anayenitumia mimi kinabii akaniambia waambie warudi wote wanaomtafuta.
Ndio.
Walivyorudi nilimwomba tu malaika, kuna malaika ambaye huwa anadhihirisha vitu vilivyo, yani kama kitu ukioni kwa macho ya kawaida,
Ndio.
yeye anafunua kitu ukioni, yani anakupa kuona.
Ndio.
Unakumbuka hata kwenye Biblia maandiko fulani anasema niulizeni mimi, Yesu anasema niwape dawa ya kwenye macho ya kupaka ili mpate kuona. Sasa yupo malaika anayeshughulika na idara ya kudhihirisha vitu vilivyofichika.
Ndio. Ndio.
Nilimuomba yule malaika amdhihirishe, yani aonekane. Yani kiukweli baba alionekana wala hayuko mbali, na kwa sababu niliagiza kwamba akamatwe aletwe, yani hakuna aliyemshika.
Ndio.
Ameondoka vizuri akiwa na akili vizuri, lakini tulipomaliza maombi tu, dakika moja tu imeisha, alikuja akiwa anatembea kama askari huku ameshika nepi ya mtoto ambayo sijui ameiokota wapi, ameitoa wapi.
Ndio. Eh,
Kwa hiyo alipofika ghafla, mume wake alikuwa ni mwanajeshi, alibaki ameshangaa.
ndio.
Nilitaka nimwambie amshike. Sasa yeye akajua huyu labda amekuja hivi, anakuja kama vile askari, yani anatembea short clear, short clear. Akafika akafunga breki pap, yani kama vile amepiga mguu sawa. Yani alikuwa kama anafanya mzaa, lakini kumbe alikuwa ni analetwa na malaika.
Eh,
Sasa amefika, anamwambia mshike, akachelewa kumshika, aligeuka, alikimbia mbio za ajabu ambazo tulishindwa. Yani mimi mpaka anafika anataka ajiangukie kwenye mfereji, ndio sauti ikaja ikaniambia muombe malaika mshike miguu.
eh,
Nikasema malaika shika miguu. Kilichotokea alifungamanisha yeye mwenyewe bila kujijua, miguu yake ilishikana, iliungana, akaanguka chini. Ndio tukampata hapo.
eh,
Kwa hiyo kwenye huduma ya malaika, yani mimi na uhakika mtoto wako huyo aliyopotea akiwa kazini kwenye ajali hiyo ya ndege anaweza akaonekana.
ndio.
Mimi naamini sana. Naamini sana. Ni vizuri sana tuje tumsihi Mungu.
Na mimi naomba awe hai.
Mimi niseme tu uwezekano wa kuwa hai kwa muujiza upo, japo kwamba hesabu ilituhuzunisha, hesabu ilikuwa inaonyesha hatari.
Ndio. Eh,
Hesabu mimi kama nabii ilikuwa inaonyesha hatari tu, lakini nikasema tu kwamba kama tunaweza kumpata hai, ni lazima tuende na hesabu nyingine tugundue kwamba je, kwa majira yale siri gani nyingine huwa inajificha, kwa sababu majira aliyoangukia ni majira ya mauti na ni majira ya majeshi.
ndio.
Sasa na kilichosababisha ni nguvu za giza ambazo zilimpoteza faru aliyekuwa anamtafuta.
Ndio.
Sasa alikuwa anamtafuta faru.
Inaonekana labda
Kuna faru aliyekuwa amepotea.
ndio.
Sasa nguvu za giza zilizokuwa zimempoteza yule faru ndizo hizo hizo ziliotumika kwa ajili ya kumvuta na kumpoteza.
Ndio.
Sasa shida inayopatikana kwangu mimi kama nabii ni mimi mara nyingi na matukio nayagundua kutokana na yale majira yaliyotokea tukio.
Ndio.
Angalia anapita kwa
Ndio.
Sasa ile tarehe najua kabisa ilikuwa tarehe 18,
Sasa mnajielewa.
Ndio.
tarehe 18 mwezi wa 10.
Ndio.
Sasa kwa majira ya taifa ilikuwa ni majira mapya. Kwa majira ya eneo lile alilopotelea napo ilikuwa inaonyesha majira mapya. Sasa shida inakuja ndege aliyokuwemo na yenyewe inahusika katika majira. Sasa kwa vile majira ilikuwa ni mapya na ile ndege ilikuwa imeanza na namba 5, namba 5
Ndio.
iliyotoa majira ambayo yamechanganywa kwenye ile namba ikatokea 6. Inapotokea namba 6, tafsiri yake ni ajali, tafsiri yake ni nguvu za giza, tafsiri yake ni majeruhi, lakini ndege yenyewe inaweza ikakutwa ikiwa haijaharibika sana. Yaani ndio inavyotakiwa iwe hivyo.
Eh,
Ila sasa yule muhusika mwenyewe majira yake ya ile siku yalikuwa yanasoma majira ya kwanza, ambayo majira ya kwanza yasingeleta shida sana Sijui unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Yaani yasingekuwa lazima afe.
Ndio.
Yasingekuwa lazima afe, kusema ule ukweli kabisa wa Mungu. Isipokuwa ni kama vile akiwa amekufa ni kifo tunachosema yani kimechelewa kumpata. Yani ilipaswa ni siku ya tarehe 17 ndio ilitokea au tarehe 16. Sasa nimeshangaa kwamba imetokea siku ile. Nikagundua kilichomsababisha ni ile chombo alichokuwa anatumia. Na lingine ni hilo tukio alikuwa analifuatilia. Yote yalikuwa combination yake, yani muungano wa hivyo vitu kihekima ilionyesha kwamba kuna mauti imetokea kwenye ile ajali. Lakini bado inatokea tumwachie Mungu kwamba itafutwe kwanza ndege, atafutwe naye mwenyewe ili idhihirike kwamba alipoanguka, je, aliruka kama kwenye ndoto nilivyoona? Na alivyoruka, je, pengine alitua. Sasa kama alitua kwenye kijiji cha karibu, si lazima hivyo vijiji vina mawasiliano na maeneo mengine?
Ndio.
Na ni ndani ya nchi, sio kwamba ni nchi nyingine.
Ndio.
Yaani ndio maana nikasema kwamba kwanza mjipe moyo tu mkuu, wewe kama baba mzazi wa yule mtumishi wa serikali aliyepata tatizo,
Ndio. Ndio.
ninakuomba tu kwamba wewe usiingie, usiweke mawazo yote, wewe weka mawazo na kuhakikishia kama ni nguvu za giza tu zimehusika,
Ndio.
tukiomba anaweza akapatikana akiwa mzima.
Ndio.
Kama ni nguvu za giza tu, hakukuwepo mkono wa Mungu kwamba ni kwamba achukue uhai wa huyo mtu.
Ndio.
Kama ilikuwa percent 100% tu ni nguvu za giza, majira yake ya kuishi yalikuwa bado yapo. Anaweza akapatikana akiwa mzima katika mazingira ambayo hakuna mtu anaweza kaamini.
Ndio.
Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa mpaka baada ya maombi yafanyike maombi hapa. Baada ya maombi aende sasa mimi kama utakuja wewe mwenyewe nitakuelekeza baada ya kupata ufunuo hapa, nitakuelekeza maeneo gani ambayo inapaswa tafutwe, na pia nitaomba nipate taarifa za maelezo ya sehemu gani ya mwisho alionekana. Yaani ningepata ile ramani ya eneo. Ndio maana nikasema siku ile kwamba ningekuwa mimi niko kwenye hilo eneo, pengine ningetumia uzoefu wa kiroho kuweza kutoa at least maelekezo ya eneo gani haswa atakuwa ndio alikwamia.
Ndio.
Baba, kwa hiyo niwape pole, nikupe pole sana kwa ajili ya huyu kijana kwa kweli.
Wewe unapatikana Tanga sehemu gani?
Mimi niko Tanga mjini kabisa. Madhabahu iko Tanga mjini kabisa. Iko Tanga mjini kabisa.
Ni kanisa gani hilo?
Ukitaka dhehebu niko chini ya Nayoth Gospel Assembly, lakini ni huduma ya kinabii inaitwa Lango la Baraka hapa Tanga. Ndiyo.
Kanisa la
Nayoth Gospel Assembly ni kanisa la kiassembly ambalo mimi natumika nikiwa kama nabii.
Sawa kabisa.
Lakini kanisa ni la kiassembly.
Okay.
Niko chini ya Askofu David Mwasota.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni mimi ni miongoni mwa manabii Tanzania ambao kwanza kabisa naifanya kazi kwa viwango vikubwa sana, lakini kwa ukweli bila uongo.
Ndio.
Na Mungu amekuwa akidhihirisha matukio mengi. Ni hivyo tu, kwa vile wewe ni mgeni umepewa hii namba,
Ndio.
ungekuwa unafuatilia kwenye mtandao ungeelewa mambo mengi yaliyotokea, moto uliotokea Kariakoo hivi karibuni nilisema, ajali za mwezi wa 10 zote zile nilinena. Yaani hakuna mwezi inapita sijazungumza matukio ya mwezi huo yanayotaka kutokea.
Ndio.
Ya, hiyo ndio neema niliyopewa.
Asante sana. Sasa niko huku sijui naweza uweze ukafanya tu ukafanikisha maombi haya kwa umbali.
Yaani maombi hayo baba ni maombi serious sana. Siwezi kuomba. Mimi mara nyingi kuna maombi ambayo na mipaka ambayo Roho Mtakatifu huwa hajanipa kuyaombea.
Ndio.
Kwa mfano, mtu ana mapepo, huwa siwezi kumwombea kwa simu. Wengi wanawaambia kabisa aende kwenye madhabahu yoyote yenye nguvu za Mungu aombewe huko. Kwa sababu najua mimi connection za mapepo zinapokuwa, kumuombea mtu kwenye simu ni ngumu sana.
Ni kweli.
Yaani uombaji una kanuni zake, na ukiombwa kwa brabra huwa hamna majibu yanatokea.
Sawa.
Kwa hiyo baba, niseme kwenye hilo tukio la kupotea kwa mtu, mimi matukio niliyoyaombea ni wale watu waliopotea katika mazingira ya kichawi na kishirikina. Kwa kweli wamerudi wote, wamepatikana. Mwingine alipatikana huku Tanga mwaka huu mwezi wa 9, mwezi wa 8.
Ndio.
Na mwenyewe huyo niliomba kwa njia ya simu, kwa sababu ni mtu ambaye unajua kabisa hakupata ajali, ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Hao ndio huwa ninaomba kwa kweli, inakuwa ni rahisi kwa sababu ninachokifanya ninachukua kitu ambacho ninakifananisha na yeye.
Ndio.
Na kitu kinachofananishwa na binadamu mara nyingi katika maombi mara nyingi huwa ni mojawapo, sio kitu kimoja, huwa vingi tu. Mojawapo huwa ni udongo.
Ndio.
Unaweza ukachukua udongo ulioungana. Nilichukua hivyo siku moja, nikachukua nikaulusha kwenye mlango, nikasema kama nilivyofanya hivi kwa mujibu wa Roho Mtakatifu, lakini nataka huyu mtu aliyeumbwa kwa udongo aliyepotea arudi na ajikute yuko mlangoni nyumbani kwao. Ilichukua muda kwa kweli, baada ya maombi ilichukua muda wa siku zinazopata kama 5 mbele nadhani.
Mm.
5 mbele ndio alionekana. Alirudi mwenyewe akiwa amechoka sana. Yaani alikuwa amechoka mno.
Hebu mfuniko. Ima, hebu sogea na mdogo hapo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ili jambo la mwanao linawezekana kweli likafanyika, lakini sio kwa maombi ya huku nikiwa mbali.
Nenda na chakula chako kwa sababu si unakula kama nenda.
Yaani hata ungenishawishi, sikuficha, hata ungenishawishi kwa mamilioni siwezi kuomba.
Mm.
Yaani sikuficha, hata ungesema kuna milioni kadhaa, yaani huko uko huko, mimi niko huku, hapana. Wewe ndio baba wa mtoto, connection lazima iwepo kwenye madhabahu ya wewe baba wa mtoto.
Mm.
Baba yangu,
Huduma hiyo sasa inatolewa kwa na au kwa gharama gani tuseme? Inahitaji mahitaji gani?
gharama ni jinsi gani wewe una uchungu na hicho kitu unachotaka Mungu atende. Kwa hiyo utajipima wewe mwenyewe mbele za Mungu, sio kwangu.
Mm.
Yaani unapokuja kwenye madhabahu ili maombi tunayokwenda kuomba Mungu ahusike kwa viwango gani, wewe ndio utakayofanya moyoni, umtolee Mungu nini angalau. Huwezi kulipa uhai wa mtu, hamna mtu anaweza kulipa. Lakini wewe unafanya kitu, maana yake maandiko yanasema hakuna agano ambalo halina gharama. Hakuna agano ambalo halina gharama. Na hilo ni agano.
Mm.
Maombi ninayotaka kuongoza ni ya maagano. Ndio maana maombi ya agano siwezi kuomba peke yangu, ni lazima muhusika awepo.
Sawa sawa.
Ni agano hapo, hilo ni agano.
Mm. Asante sana, asante sana.
Ndio hiyo baba,
Mm.
ndio hivyo.
Sasa ngoja kwanza niendelee kuwasiliana huku, nitafanyaje, na siku nazo wenyewe ndio hizo.
Sawa sawa. Maana mpaka leo tangu apotee naona imefika siku zaidi ya 15 nadhani. Amina. Nilikuwa niko hapa live na nikiwa tayari nina simu ambayo nimeipokea, na kumbe sikujua hii simu ni ya baba mzazi wa rubani ambaye anatafutwa mpaka sasa amepotea.
Yako huku hapa.
Na kama jinsi ambavyo nilikuwa naongea naye ni kwamba kumbe bado hajaonekana. Inahuzunisha sana kwa kweli, inahuzunisha sana, inahuzunisha sana. Lakini nina matumaini ya kwamba kama lile tukio ni la kishirikina tu, kwa sababu ni lile tukio ni la kishirikina kabisa kweli, yaani ni la nguvu za giza. Sasa kama ni 100% hakuhusiki, unajua nguvu za giza huwa zina, kwa mfano nguvu za giza huwa zinafanyeje? Yaani nguvu za giza inaweza kumshambulia mtu. Sasa mkono wa Mungu ukiwepo hapo kwenye hilo tukio, nguvu ya giza hiyo itafanikiwa kutokana na mkono wa Mungu ulioko hapo. Yaani Mungu ameruhusu huyo mtu labda ateswe na hizo nguvu za giza kwa sababu uwepo wa Mungu kwake haupo. Nazungumzia tu mfano. Au Mungu anasema, anaamuru kwamba huyu mtu sitaki ateseke. Yaani Mungu anachokifanya ni kwamba nguvu za giza zikitumwa zile zinakutana na ulinzi wa Mungu, na zina yani inawezekana huyo mtu hata hakuomba hajui, lakini zinapingana na ile nguvu ya giza. Sasa kwenye tukio kama hili la kuanguka, ambapo nguvu za giza zinahusika kabisa, kwa sababu zilihusika kumpoteza huyo mnyama aliyekuwa anamtafuta kwanza, kisha zikampoteza mwenyewe aliyekuwa anatafuta. Unaona eh? Kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika hapa ni kuomba maombi ya malaika wa udhihirisho ambaye atamdhihirisha na kumfunua yuko wapi, awe hai au amekufa, lazima apatikane.
Hebu kaa utulie.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hebu naomba Watanzania tuendelee kuomba. Naomba tuendelee kuomba. Naomba waombaji wengi waombe. Mnakumbuka kipindi kile kimbunga niliitisha maombi nikasema watu 70 wakiomba hichi kimbunga kitaelekea kusini. Mnakumbuka tulishirikiana na kweli baada ya maombi kile kimbunga kilielekea kusini kama jinsi ambavyo nilisema. Mnakumbuka wengi. Please, naomba tuombe tu. Omba kwamba Mungu dhihirisha huyu mtoto wa watu, huyu kijana wa watu, Mr. Samuel arudi nyumbani kwa hali akiwa hai, kwa hali yoyote, hata kama si hai, Mungu mrudishe nyumbani.
Na kuje
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nilikuwa naongea na baba wa ndugu yetu yule ambaye amepotea kama jinsi ambavyo umesikia. Amepotea akiwa na ndege na akiwa kazini. Na nashukuru Mungu kwamba rafiki yake wa yule alishakuja na nimesikia taarifa zake. Alishakuja madhabahuni na nikampa picha ya tukio lilivyokuwa. Hiki kituo sasa hivi cha unabii hapa Tanzania ni kituo muhimu sana, ni kituo msaada sana kwa watu mbalimbali na kwa watu na kwa matatizo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana katika kuweza kushiriki katika mazungumzo haya ambayo mmesikia nikizungumza na baba wa huyu ndugu yetu aliyepotea na ndege. Mungu awabariki sana.